Tanzania kwa sasa ina vijiji 12,318. Ilikuwa 19, lakini kuna kijiji kimoja kilifutwa. Kati ya hivyo asilimia 80 ya vijiji vyote vimepimwa mipaka yake na kupewa vyeti vya ardhi. Na kati ya vijiji hivyo vijiji 2675 vimeandaliwa mipango ya jumla ya matumizi ya ardhi ambayo ni sawa na asilimia 21.7 ya vijiji vyote. Vitovu vya makazi ya vijiji vingi nchini bado havijaandaliwa mipango kina ya kusimamia na kudhibiti shughuli za ukuaji wake kiuchumi, kiujamii na hivyo kupelekea kuwepo kwa changamoto ya ukuaji usioendelevu wa vijiji hivyo kama miji tarajiwa baadaye. Halmashauri zote za mkoa wa Dodoma ina vitovu vya vijiji vinavyokuwa haraka. Lakini je, nini maandalizi ya halmashauri husika katika kuwafanya wale wasiwe na ujenzi holela, katika kuwafanya wale iwe ni miji inayokuwa katika utaratibu ambao ni wa kimipango miji? Mamlaka za upangaji ni halmashauri. Lakini mnasubiri watunzi wa sera, wizara ndio ije isimamie kazi kwenu, na nyinyi ndio wenye kazi yao. Hatuwezi kufika kwa staili hiyo. Tunabaki kurushiana mpira tu. Huu ni wa Wizara ya Ardhi, huu ni wa TAMISEMI, huu ni wa mkurugenzi, huu sijui wa nani. Angalia sheria inakutaka nini wewe kama halmashauri. Ni mamlaka za upangaji, unapanga kitu gani? Kama kila kitu kinavurugika na wewe unaona. Kwa kuzingatia changamoto hiyo, wizara yangu imeandaa mwongozo wa upangaji makazi na ujenzi wa nyumba vijijini kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, miongozo mbalimbali ikiwemo miongozo ya utoaji wa vibali vya ujenzi na usimamizi wa majengo kwenye mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2018. Mwongozo upo, sasa tunajifanya kuhuisha na kuweza kuboresha zaidi ili kazi ifanyike. Lakini toka 2018 miongozo hii ipo, mbona hatuisimamii? Tunangoja wizara ndio ifike huko kwenu iwaambie. Lengo la mwongozo huu ni kuwasaidia wanakijiji kupanga makazi yao vyema na kujenga nyumba bora za gharama nafuu kwa njia shirikishi kati ya wataalamu wa mipango miji, wanavijiji na wadau wengine mbalimbali. Mwongozo huu umeandaliwa kwa lugha rahisi na yenye kueleweka na kuelezea kanuni muhimu za msingi kwa kuzingatia mamlaka za vijiji katika upangaji wa makazi ya vijiji bila kutegemea pia kiwango kikubwa cha usimamizi wa kiufundi kutoka kwa wataalamu husika. Wito wangu katika halmashauri za wilaya ni kuviandaa vijiji vyenu kuwa miji endelevu na baadaye yenye tija kiuchumi na kijamii kwa vizazi vijavyo kwa kuhimiza upangaji wa vijiji na ujenzi wa nyumba bora kwa mujibu wa mwongozo. Wote tunakumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 74, wote ni mashahidi. Sheria ya mipango miji haikuwepo, kulikuwa na sheria nyingine zinatumika, lakini wamepanga vijiji vile kwa kushika kamba, kwa kupanga maeneo ya wazi, kuweka maeneo ya masoko, kuweka barabara. Ukienda kwenye vile vijiji ambavyo vilizingatia na kuendelea, utafikiri pale kulikuwa na afisa mipango miji. Lakini leo tunao wasomi ambao wamesomea haya mambo, wamebobea. Vijiji vinazidi kuharibika, wapo, mamlaka zipo, na hakuna anayeona kwamba hili ni tatizo. Ndugu zangu, ukiwa na mji unakuwa bila kupangwa, ujue unaelekea kwenye uhatarishi. Miji ambayo haikupangwa na uhalifu ni mkubwa. Akipita kichochoro hiki huku kapotea, humuoni. Lakini kama umepanga na njia zipo zinaonekana, maeneo yametengwa yapo yanaonekana, hakuna wa kumlaumu. Kwa tunawataka mamlaka za upangaji, wakuu wetu wa wilaya chini ya mkuu wa mkoa, tuwe na miji inayokuwa katika uendelevu wake ikizingatia sheria, kanuni na taratibu. Watakuja nao kuwa manispaa, kuja kuwa majiji. Lakini la msingi, kama hukuandaa leo msingi huo, usitarajie mji ule utakuwa vizuri. Kwa hiyo tunataka kuwa na miji ambayo imepangwa vizuri, lakini inaanzia kwenye vijiji. Kwa hiyo tuangalie vile vijiji vinavyokuwa haraka. Swala kwenye mwongozo ukiangalia kuna mambo ya kushirikishana madogo, wala hayahitaji utaalamu sana. Na wao wenyewe walioko kijijini kule wakiwezeshwa watafanya hizi kazi vizuri tu. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kulisimamia hilo ili tuwe na miji endelevu, tuwe na vijiji vinavyokuja kuwa miji mizuri.